Tukirudi katika wakati wa kampeni na uchaguzi, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ilitoa magari kwa wagombea urais, na wewe ulikuwa nalo, lakini
Ni kweli kabisa. Nilikuwa nao, nimetamba nalo. Nimetamba. Nimetamba. Nimetamba nalo.
Umetamba sana AC ni
Of course. Nimetamba.
ni kwa namna gani ile gari imerahisisha ama imekwamisha shughuli zako za kampeni?
Yaani kwanza binafsi napenda sana kutoa shukrani kwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Kwanza kwa kutupatia magari. Kwanza mimi nimewafikia Watanzania kwa wakati.
Okay.
Kwa wakati, sababu ile gari ilikuwa ni mpya. Kwa hiyo gari ikifunguka barabara inafunguka kiujumla. Kwa hiyo hakuna mkoa mimi nimeenda nimechelewa mkutano, hakuna.
Okay.
Kwa hiyo mimi ni shukrani kubwa sana kwa tume na serikali iliyokuwa madarakani. Magari yale bwana yametusaidia sana wagombea wote sisi 17 wote tulikuwa tunafika maeneo kwa wakati. Kwa hiyo sasa mimi sifikiri kama kuna mgombea anaweza akasema kwamba lile gari lijamsaidia. Sio kweli. Kwa sababu kama kwa mfano mimi Costa Kibonde nimejizungumzia uchumi wangu. Mimi mpaka nagombea urais sina gari. Sina gari, yani ndio ukweli ndio huo. Tafsiri kwamba nilikuwa nimeplani kwamba nitakwenda kufanya kampeni nikipanda basi. Mimi ndio nilikuwa mpango wangu kwamba nikiwa na Morogoro napanda basi ya Budi, Morogoro nashuka, napokea na wenyeji wangu, nikimalizana nao ni kama ni Iringa napanda basi. Sasa ghafla binivu nimekuja nimepewa chuma chenye thamani kubwa ambacho pia kila nilipokanyaga, of course kiliniheshimisha kwa sababu ni chombo cha gharama kubwa, na kwa kweli kiliniheshimisha vizuri, sikupata matatizo yoyote, nikawa na kipesa ambapo pesa ya mafuta nilikuwa nayo.
Chuma hii hapa.
Kwa hiyo mimi hakuna sehemu nimekwama, na ndio maana nakwambia, yani katika watu ambao nimetendea haki lile gari ni mimi Costa Jimmy Kibonde wa Chama cha Makini. Kwanza nimekwenda mikoa yote, hakuna mahali sikukanyaga. Mimi nimekanyaga mikoa yote. Yani mimi ndo nafikiri ndo kinara.
Nimeona umekuja hapa bila ile gari. Vipi, imesharudi?
Aha, yale magari bwana ilikuwa ni hivi. Siku ya kwanza tulipokabidhiwa yale magari na tuliambiwa pale pale kwamba haya magari bwana mtatumia wakati wa kampeni, lakini mkishamaliza kampeni baada ya rais mpya kuapa, yale magari inatakiwa tuyarejeshe. Na kweli bwana, siku alipoapa rais mpya pale Dodoma, tarehe 3 alipoapa Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, kilichofanyika yale magari yalikuwa yanahitaji yaturudishe mpaka majumbani mwetu.
Dodoma pale. Tarehe 3 hiyo.
Na kweli ilifanyika vile, imeturudisha mpaka majumbani. Mimi limenileta mpaka Sinza. Hapo kama Nyola. Baada ya hapo bye bye, nikaagana nalo, ingawa nilikuwa nalikodolea macho.
Ukaliambia bye bye.
Unajua siku 60 unatembea kwenye VXR mnaita magari yenu, sio kitu kidogo. Nililizoea shangingi.
Shangingi.
Alafu nililizoea, alafu na mimi nikabaini nao limenizoea.
Mlizoeana.
Tulizoeana. Sasa ghafla binivuli imeondoka. Sasa kilichonikuta ni nini? Yaani sasa hivi niko lockdown. Sio ile. Lakini sasa unafikiria unatokaje? Sababu ulikuwa ukitoka tu nje pale kwako una gari na kusubiri, kuna mlinzi pale, dereva, unafunguliwa mlango, bendera inapepea wa ya Makini. Unafunguliwa mlango, unaketi pale, unafungwa mkanda. Sasa nikasema haya maisha na mimi nilikuwa nauona kabisa, sababu nilikuwa naamini kabisa tarehe 29 Tanzania watajitokeza kwa wingi, watanipigia kura na hatimaye nitatangazwa mshindi na nitaapa.
Ukawa unauona urahisi huu hapa.
Nilikuwa naendelea naye maisha, ingawa ningebadilisha tu, ningetoka kwenye lile ningeenda kwenye lingine, lakini ningeenda pengine kwenye thamani zaidi, na msafara ungekuwa mkubwa, ving'ola nini na nini, hayo nilikuwa naamini.
Nitaendelea naye maisha.
Sasa unajua ukiamini kitu cha namna hiyo, sasa ghafla binivua tayari ile moja tu ya kutembelea ambalo ndio lilikuwa tayari imeanza kulizoea, limerudi tena Dodoma. Sasa umebaki nyumbani, ukitoka nje hamna gari, hamna pikipiki, hamna bajaji, ni mtihani kidogo. Kwa mimi sasa hivi nasema bado niko lockdown ya kwangu mimi sasa, sio ile nyingine. Ile ya kwangu mimi sasa, kwanza ile maisha tena kwanza kwenda kupanda daladala. Kwa hiyo of course nitaanza mdogo mdogo, ndazoea, ndarudi maisha ya kawaida na mambo mengine yataenda.
Labda autamani tume warejeshee wawapatie tu hata kwa mkopo.
Ya, hilo ni sitamani. Mimi ni binadamu, mimi natamani sio kwa mkopo, atupe bure kabisa. Kwamba jamani, mmefanya kazi nzuri. Sababu tumezunguka nchi hii kwa kweli, na nchi hii Nilizunguka wagombea wote, tulikuwa tunaomba kula, lakini tulikuwa tunawalai wa Tanzania kwamba jamani, mambo makubwa kuliko yote, amani tulionao ndo kila kitu. Na pia mimi nishapata simu kama ngapi kutoka mikoani kwamba Kibonde, yale maneno uliokuwa unatueleza ulipokuja huku, jana Tanzania wangeyafuatilia hii hali isingetokea. Kwa sababu ukweli ni kwamba nilijitahidi sana, niliwalai sana Tanzania sana, sio
Kati ya sera ambazo ulikuwa unazinadi na kipaumbele chako kikubwa, ulikuwa unazungumza kwamba ukishachaguliwa kuwa rais, Daktari Samia utampatia kazi pale na mambo hayajawa hivyo.
Of course, yeah.
Vipi labda na yeye ndo amekuwa rais, unatamani iwe vice versa?
Kutamani kuwa vice versa kibinadamu ni jambo la kawaida. Ni jambo la kawaida. Mimi kwa roho ya dhati kabisa nilisema bwana, nikishinda urais Mama Samia atabaki Ikulu. Na niliwaambia Watanzania kwa nini anabaki Ikulu. Lakini atabaki Ikulu sio kwamba ataendelea kuwa rais, kwamba yeye atakwenda kunisaidia kazi Ikulu. Na nikasema kwa kuwa nimebaini ya kwamba Mama Samia ni mbobevu kwenye masuala mazima matatu, makubwa matatu, na niliwaambia Watanzania kwamba ni mwanadiplomasia mzuri kwenye mambo ya kisiasa, na nikasema ni mwanadiplomasia mzuri kwa mambo ya kiuchumi, na mwanadiplomasia mzuri kwa mambo ya kimataifa. Masuala ya matatu yalinivuta kwa Mama Samia. Na ndio maana nikasema huyu mimi nikiingia Ikulu simwachi, nitampa ajira kwamba ataenda kuwa mkuu wa hayo madawati matatu.
Watatu.
Yeye ndio ataenda kuyamonita pale Ikulu akinisaidia huku Costa Kibonde nikiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa imekuwa vice versa, amekuja ameshinda mtu ambaye mimi nilimpromise nitampa ajira. Sasa kwa mfano kama yeye, mimi sasa hizi niko kijiweni tena, sikupata ule urais. Sasa kama yeye atafikia kwamba kuna mwanasiasa, sababu miongoni mwa wote 16 ambaye alisema atampa ajira Mama Samia ni mimi Costa Jimmy Kibonde ninayetoka chama cha Makini. Kwa sasa kama na yeye alisikia au kaguswa na hili jambo, akiamua kunipa ajira yeye, very good, sina kwa ni vice versa bwana. Kwamba yeye ingawa kuniahidi akinipa bwana hapa aliniahidi ngoja nimpe, very good, mimi nitapokea.
Akukumbuke katika ufalme wake.
Akinikumbuka very good. Siwezi, unajua hakuna kitu kibaya duniani kama kukataa uteuzi wa rais. Ni kitu kibaya sana. Rais unajua ni mamlaka nyingine kabisa. Ni raia namba moja. Ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio mkuu wa serikali. Yeye ndio mwenye maamuzi. Amiri jeshi, sio kitu kidogo. Kwa anapokuteua sehemu yoyote, huwezi ukakataa. Huwezi kukataa siku moja, kwa sababu mpaka akiamua kukuteua manake yeye mwenyewe anaona huyu Kibonde penyingine au fulani anafiti sehemu fulani. Kwa sasa utamwangushaje? Huwezi kumwangusha. Kwa hiyo mimi ikitokea alhamdulillah nitapokea. Isipotokea mimi bado mimi ni mwenyekiti wa chama cha Makini Taifa, ni mwenyekiti. Kwa bado ni kiongozi wa kitaifa wa chama. Kwa bado mimi nitaendelea kufanya shughuli zangu za kisiasa ndani ya chama changu cha Makini, na nitaendelea kuiheshimu serikali iliyopo madarakani, na nitaendelea kuongea na Watanzania sababu platforms ninalo. Nitaendelea kuongea na Watanzania mambo mbalimbali yanayohusiana na mustakabali mzima wa nchi yetu, na pia pale panapostahili kukosoa serikali nitakosoa kwa lugha rafiki, lugha rafiki, rafiki kabisa nitakosoa ili maisha mengine yaweze kwenda. Na pia nikitaka kushauri jambo pia nitashauri kwa lugha rafiki, sababu unajua unapomshauri mtawala aliyepo madarakani, unapotumia lugha ambayo ni lugha yenye stara, hata yeye anaweza kawa anaelewa unachokishauri na anaweza kwenda kukifanyia kazi, lakini pale akienda kufanyia kazi hilo jambo, maana yake pale inakuwa ni faida kwa Watanzania wote. Iko hivyo.
Na siku ambayo alipotangazwa kuwa rais Dr. Samia, tume iliweza ile siku ya kupokea cheti kile cha ushindi, Dr. Samia wakati anazungumza alisema kwamba atazichukua ilani zenu vyama zote, alafu atachukua baadhi ya sera na kuona namna gani basi Atakwenda kuzifanyia kazi.
Of course. Zote. Baadhi.
Na hata siku ya kuapishwa pia alizungumza hivyo. Wewe kama mgombea wa chama Makini, unafikiri ni sera zipi kutokea katika ilani ya chama chako unaona hizi Mheshimiwa Rais naomba uweze kuzichukua na kuzifanyia kazi?
Mimi kwanza, kwa sababu nilikwenda kunadi mambo makubwa ya kimsingi matatu ambayo niliweka kama kipaumbele. Nilisema kwamba ni elimu, ambayo nilisema elimu kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu. Serikali ya sasa hivi iliyo madarakani wanatoa elimu kutoka chekechea mpaka form 6 bure. Sawa kabisa. Lakini mimi nilienda mbele. Nikataka mpaka chuo kikuu elimu iwe bure. Kwa hiyo mimi hilo akilichukua, akilitumbukiza pale, Watanzania wapate elimu bure ya chuo, nitapigia makofi na nitafurahi sana. Pia nilikuwa na ahadi ambayo pia ilihit sana. Ahadi ya ekari 5 Kwa kila kijana wa Tanzania aliyetimiza miaka 21 mpaka 35.
Kwa kila kijana.
Kwa hiyo hilo nalo akilichukua, akiliweka, akiweza kuwapatia wale wa Tanzania ambao nilikuwa nikipita huko mikoani, yani ilikuwa Kibonde wa eka 5, mzee wa Makini wa eka 5, ilikuwa ni kitu ambacho Watanzania walikifurahia mno. Akilichukua, akiwagawia Watanzania wale vijana ambao nilikuwa nawapigania, nitafurahi sana. Na jambo jingine nilikuwa nasema mimi hospitali za kata, ndajenga hospitali za kata nchi nzima. Akilichukua, akilitumbukiza. Na pia nisema bima ya afya kwa kila Mtanzania, ambao mimi nisema nikiwa rais itaitwa Makini Care. Sasa yeye akiichukua kwa mtindo mwingine, kwa mtindo mwingine tu akiitumbukiza hapo, ni jambo jema sana. Ni jambo jema sana, ndafurahi sana. Sana sana ndafurahi sana.
Hivi lile la ekari 5 kwa kila kijana unadhani linawezekana ukiangalia na ukubwa ya ardhi ya Tanzania?
Nachokwambia linawezekana, ndugu mtangazaji. Mimi before sijazunguka kwenye kampeni ya kuwania urais, hii nchi nilizunguka kwanza. Kwanza nilizunguka kipindi kile niko na Mheshimiwa marehemu Augustino Tonga Mrema, alipogombea urais kwa Tanzania Labour Party 2005. Kwa naifahamu vizuri mbuga, yale mashamba pori, ukubwa wake. Hizo eka 5 kwa wale vijana niliowakusudia zipo. Pia nataka nikwambie kitu kimoja. Dar es Salaam tulipokuwa tunapata uhuru ilikuwa ina watu 300,000. Ilikuwa watu 300,000.
300,000.
Sasa leo assume Dar es Salaam lina watu zaidi ya milioni 6. Lakini ukija Dar es Salaam, hapa Dar es Salaam hapa viwanja unapata. Dar es Salaam hii mashamba unapata. Sasa sembuse hujaenda Pwani, hujaenda Morogoro, hujaenda Iringa, hujaenda wapi. Kwa kuna mashamba pori ya kutosha. Na wale vijana niliowakusudia watapata zile ekari 5 zitapatikanika na zingine zitabaki za ziada. Na kuhakikishia. Kwa sababu mpango kwamba sio kwamba vijana wale wote ambao tunasema ni milioni 21 na 300,000, sio vijana wote watajishiriki na kilimo. Sio kweli. Kuna wengine wataajiriwa serikalini, kuna wengine tunasema tunakwenda kwenda kufanya mapinduzi makubwa ya kiviwanda, wangeajiriwa kwenye viwanda, basi wengine wangejiajiri wenyewe. Kwa kuna idadi fulani ambao wana interest kabisa kwamba bana sisi tunaenda kufia shambani. Wale ndio wanakwenda mashamba wanayapata na mengine yanabaki. Na kuhakikishia.
The Bantu, The Bantu.